Alafu ya tukimalizia tumalize na hii story.
Yeah.
Kulikuwa na hii UDA walirelease a statement on Monday wakasema, by virtue of the resolution of the National Assembly and the vote of the Senate, Rigathi Gachagua is unable to perform the duties of the office of deputy party leader and subsequently ceases to hold office. To designate Professor Kithure Kindiki as deputy party leader of UDA effective immediately. So basically ase wameishia, wameambia Gachagua aende Kajitombe. Do you feel like this is too much? Like, just leave him alone. You don't need to release any statement.
Mazee,
Si ni kitu anaweza mtumia tu kwa inbox, mwambie jo buda jo usitoke.
Yeah.
Unakumbuka hii episode ya Boondocks ile yenye so they stomped on the nigga, shot on him, shot him, sijui nini, like alafu mse yako like, man, what did he do to make them niggas that mad? Like hivyo ndo nimekuwa nikiangalia story ya Rigathi, like bro, hadi namhurumia, like hii ni gangbang, like mse anapigwa on all corners, bro, like yeah, like once unadhania umemalizana na yeye, mazee tu wanaendelea kuongeza.
Yeah. Ni train, eh?
Like I don't know what do you know exactly what the reason why?
Mi sijui, najua tu wanamdinya tu design ingine jo.
Mm-mm.
Yeah.
Eish, mazee hakuna huruma mazee.
Juu hata nilicheki
Anambia huruma ni estate.
'cause hata walikuwa wamemrestrict sijui kuingia church fulani hapa Nairobi, wakanasema ati ni ana pose threat to national security.
I saw some shit like that. Mpaka nikashindwa, haikuwa fake news?
I think it was credible.
Mi unajua kuna vitu naonaga nasema this has to be fake news. Like, this makes no sense. Okay, let me see. But it's too much, ama? Just leave him alone.
Yeah, imekuwa overkill mazee at this point.
Asha get it.
Ashachujwa buda, alafu the quickness with which replacement, yani like demu yako amewai kudump mazee, alafu next week unaona mazee amenini,
Yeah.
Kuna new dude.
akona bana, akona a new man mazee. Like si hata unipe time hata ni heal kiasi jo. Like hakuna like hadi replacement wako anapigwa kwanza public holiday mazee. Like hujai nifanyia vitu kama hizo when we were together.
Jo, what have you done for me lately, jo?
Yeah.
Yeah, alifanywaga hivyo, but mukumbukaga, unajua historia ya Gachagua inakuwaga it's both ways. There is one side that utamwonea huruma, and then there is another side that mtu kumbukaga the way he was arrogant. Eu buda alikuwa anaongeaga mavi jo.
Yeah. Maze.
Haya, alikuwa gazia za tumeweka mitego, tumemwekea mitego mingi hapa na pale. Alafu sasa unakumbuka ile time kuna hii speech alitoaga vile alikuwa hosi, alikuwa Mr. President, leave me alone. Alafu kitu kilibamba ni sojoti vile dokta yake anaitwa Dr.
Yeah.
Gikonyo. So ashatokea ile time bado alikuwa hosi. Iko zile za yes, the deputy president is suffering. So his heart had a problem, and we discovered he has a condition called Takotsubo cardiomyopathy, and also known as the broken heart syndrome. Because Ruto ali break heart ya ira yake.
Yeah.
Maze.
Because ufikiriaga ati the person who can break your heart, we always assume ni someone you have sex with. Kumbe it's also someone you work with, jo. Because I think there's a certain level of friendship ile jo ume break heart yangu jo.
Maze. Yeah.
Niko tu, mi sasa niko na Takotsubo cardiomyopathy.
Ni kama
Roho inaoga.
umewaenda kwa like baba yako, like the person mwenye anakunyoa, alafu ufike mapema umpate akinyoa mse mwingine. Mazee buda niko like unajua nadhani yanga like ni wewe tu ndo customer wake.
Yeah.
So kama mimi like anakwambia wewe tokea tu. Unafika hiyo tu unampata mazee akinyoa mse mwingine, uko like damn nigga.
He's cheating on me.
No, actually, yeah.
Yani you do that to me?
Ama uchange kinyozi. And then upate na kinyozi wako kama umenyoa. Kuna vile nyoa angaliana, unashindwa sijui scratch kichwa ufiche umenyolewa.
Aye. Heri ujifiche walai. Mi why ilihappenia? Alafu ilihappen nilienda nika change, alafu mse akaninyoa vibaya. So in the end ikabidi nirudi kwa huyu mse the original one sasa.
Yeah.
So akininyoa ako like, ona sasa. Ona? Ulijaribu kuenda kwa wengine, ona vile wanakufanya. Niko like, nigga, kwani are we in a relationship ama
Because I think inakuwaga real, because hata mtu feel, mpaka mtu feel guilty.
Yeah.
Kama mimi nakunga like ile time nikiswitch wasona nitengenezea dread, sitakagi kupata na ule mse mwingine kwa nitengenezea. Na saa zingine unapataga hauja switch hata juu ya nini, umeswitch tu juu ya how was it called, how efficient this other one is. Na since uko hapa karibu, Si lazima niende bla bla bla, that's why natumia huyu.
Yeah.
But in the other side pia unaanza kufeel like, ah, am I cheating on this dude?
Mi kuna mwenye sahi because ile place sasa mi unyolewa is very convenient.
Yeah.
Sasa ndio nisetuli kitu nimwambie si unyolewa job.
Yeah.
Asifeel vibaya.
Yeah,
Acheki no, niliamka tu hivyo, hii cut ni ili renew tu.
no, si sawa, si unyolewa
Yeah.
I guess tunafaa kuongeza hiyo ni like unafaa work harder kama kinyozi wako ndo bado anakuosha.
job.
But yeah.
Cheki enda kaa pale alafu yeye ndo anakuja.
Yenyewe unafaa kuwork harder.
Na kuna cheki ingine niliona like you need to work harder kama ukinyolewa unachapwa na flyaways kaa inzi.
Work harder, work harder. Oh, ile.
Oh, hiyo kuna kuwaga na hiyo ya Jomo Kenyatta. 'Cause
Kana kubless. Kwambia sasa enda uweke mimba sasa kijana yangu.
ile ya Jomo Ya Jomo Kenyatta. But